Tuangalie katika masala ya sadaka, na hapa ndiyo pazito sana. Yaani mwanadamu aweza kutekeleza ibada yoyote kwa moyo wake wote isipokuwa kutoa sadaka. Pakutoa ndo matatizo makubwa haya. Hapa pakutoa kwamba wewe utoe pesa yako usaidie, wallahi mara nyingi unakuta mtu hatoi isipokuwa wakati ameshikika, ana maradhi, ana matatizo au ana maslahi kwa yule anayempa. Lakini atoe hana tatizo lolote, kazi zako za kuendea vizuri, hauna matatizo yoyote, alhamdulillah, uko vizuri, afya yako iko vizuri, ni ngumu sana kumpata mtu kutoa. Sasa na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema kivuli cha Mwenyezi Mungu, si kwamba Mwenyezi Mungu akisimama ana reflect kivuli. Hapana. Kivuli cha Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu ataumba kivuli kama mfano wa kiwingu cha jua. Kile kivuli kitawafinika wale watu saba, kwa sababu kipindi hicho jua litakuwa ni kali sana, halina mfano. Mmoja katika hao watu saba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye kwamba ametoa sadaka, sadaka ile ameitoa akaificha kwa siri, hakutaka kujulikana, kiasi ya kwamba mkono wa kulia ndo umetoa sadaka, huu mkono wa kushoto haujui kamwe kilichotolewa na mkono wa kulia. Angalia fumbo lililotumika hili, tuzingatieni hadithi. Huyu mtu ambaye kwamba Mtume amembashiri kwamba siku ya Kiyama ataenda kufinikwa na kivuli siku ya jua kali, ni mtu ambaye kwamba ametoa, mkono wa kulia ndo unaotoa, mkono wa kushoto hauna habari kilichotolewa na mkono wa kulia. Bimaana ni mtu ametoa, hakutangaza kwa yoyote yule. Leo mimi na wewe, angalia misaada tunayoitoa, mpaka kwanza umwanike yule maskini, watakumpa zakatul fitri, ndiyo mwanike kwa jua kama ng'onda shekhe, akauke apigwe na jua pale masaa mawili matatu, alafu sasa hanjo chukue. Kisha sasa baada ya kuchukua haitoshi, simama simama simama, tukupige picha kwanza. Anapigwa picha shekhe, ndo apewe sadaka. Picha zile si kwamba ati labda basi ni picha zitachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuonesha aliyetoa kwamba mtu amenidhamini, amenipatia sadaka nizitoe, lakini akataka ushahidi kwamba zile sadaka zimefanya nini, zimefika kwa wahusika. Piga picha unitumie na video, mimi nitachukua picha nimuoneshe, khalas, kazi imeisha. Lakini mtoaji mwenyewe yuko hapo, atakuwa ushahidi wa nini? Huyo mwenyewe kutoa sadaka mwenyewe yuko hapo, kisha apija amvuta video, shika shika, hebu shika style, chuchumaa kidogo, achuchumaa, ashikishwa kilo moja ya unga, ateswa shekhe kwenye jua kwa kilo moja ya suala. Mtu afaa ajiulize, yule maskini unayemfanya vile, unayempiga mapicha kisha ukayasambaza mitandaoni, kisha ukafanya kadha wa kadha bila ya dharura yoyote ambayo kwamba inaopelekea vile, wewe ndio unayetoa, wewe ndio unayetoa, ukamtangaza na ukampiga mapicha. Suala, lau ni mke wako ndo mhitaji, au mamako mzazi, au mtoto wako, au familia yako, utaridhika afanywe vile ulivyomfanya yule? Lakini hakuna yoyote atakayeridhika. Wewe mwenyewe lau hivyo unavyofanya wewe utakuja kufanyiwa wewe, wallahi hutokubali, hutokubali. Hakuna mtu yoyote anayependa kutangaziwa wakati anapopewa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye kwamba ametoa sadaka, sadaka ile ameitoa akaificha kwa siri, hakutaka kujulikana, kiasi ya kwamba mkono wa kulia ndo umetoa sadaka, huu mkono wa kushoto haujui kamwe kilichotolewa na mkono wa kulia.